Tuelekeze vijana yetu kwa njia ambayo ni mzuri. Kuna vijana huko Nairobi, vijana ambao wanafanya maandamano, lakini wakifika kwa duka ya mtu supermarket, wanabomoa, wanachukua vitu, wanachukua TV, wanaenda nayo nyumbani. Hii nchi yetu hii isikuwe kama Somalia, isikuwe kama South Sudan. The government exists for two important roles. One role, which is very important, is to provide security. Kwamba wewe kama uko na boma yako, hata kama haina fence, hakuna mtu ambaye ana ruhusa ya kuingia bila ruhusa yako na achukue kitu ambaye anataka aende nayo. So that's why Wakenya wote wanajua kwako, hata kama hakuna fence, mwenye ukiingia bila ruhusa ya ule utakuwa umevunja sheria, na kuna askari wale ambao watakamata wewe wapeleke. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo haina sheria, ati watu wanaamka ile ambayo wanataka. Mtu ametumia pesa yake mingi, amejenga duka yake, amechukua loan, alafu vijana wanafika asubuhi wanabomoa kila kitu, wanachukua, wanakwenda nayo. Hata iko wengine walikuwa wanatisha mimi huko Nairobi, ati wanaambia ati ma-Gen Z wa hapa Kimilili ati wakuje wa occupy kwangu nyumbani, ati wachukue mpaka bibi. Mimi ni mtu ya kuchukuliwa bibi? Hiyo haiwezekani. Lazima tuweke njia ambayo iko sawa sawa. Sisi kama vijana yenu, sisi kama viongozi ambao mmetuchagua wakati tuliunda hii serikali, tumepambana kusaidia watu yetu kidogo kidogo, mmoja hapo, mwingine pale. Lakini vijana, nikiwaachia hii kiti nikisonga, msiharibu. Usifanye campaign ati sasa hii lazima Gen Z tuchukue. Si lazima. Wale wa kuamua, hata hawa mama hawa wenye wako hapa, hawa ndio wa kuamua zaidi kuliko mtu mwingine. Hii wazee ambao wanakaa hapa, ambao nyinyi mnasema sijui ni freedom fighter, sijui wazee wale mnaita sijui ni wazae, sijui ni mambuyu, sijui ni mabuda, hawa ndio wenye kusema ile maneno. Hawa wazee wameona, wewe ukipanda juu ya mtu huwezi ona. Kwa hivyo lazima tushirikiane, tuende polepole, tuunde maono, isonge mbele. Na wameniomba, ngao wameniomba kwa nguvu, kwa lazima, ati mpaka lazima ati nikichagua deputy governor ati akuwe Gen Z. Mimi deputy governor yangu ambayo nitatafuta, si ati lazima akuwe Gen Z ama akuwe mama, akuwe mzee. Kitu yenye lazima akuwe nayo, lazima akuwe na akili, akuwe na maono ya kunisaidia, ya kupeleka mbele. Akipatikana, akikuwa mzee, akikuwa mama, akiwa Gen Z, tutaweka pamoja, tusonge mbele. Lakini msisahau, mimi mwenyewe ni Gen Z. Mimi ni Gen Z. Sasa gari kama driver ni Gen Z, makanga pia ni Gen Z, hiyo gari itaenda ya kwa mtaro? Si mpaka mnafanya mna balance kidogo. Kama mimi driver ni Gen Z, unatafuta conductor anakuwa kidogo mwenye miaka imesonga kidogo hapo, ndio mnaunga kidogo hapo, ndio gari inasonga mbele vizuri. Siko namna hiyo? Kama wewe sio Gen Z, uachane na vijana wa Gen Z wapanene, wapange maneno yao. Iko watu wengine wanaingia, nimeona baba yangu anaitwa Khandiaka amekuwa na vijana hapa. Huyu baba Khandiaka ni Gen Z ama ni mtu mzee? Si ni mtu mzee? Papa ewe lekhana ne bana ba Gen Z bapange bindu byabwe, ewe icha niye efwe khuli basakhulu, efwe khupange makhuwa kefwe. Wacha vijana wapange maneno yao, kwa sababu wale ma-Gen Z wale wa kwanza, wale ambao walifanya maandamano ile ya kwanza, wale wenye walifanya rais akakataa kusign finance bill, wale wenye walifanya rais akavunja baraza lake la mawaziri, hao ndio ma-Gen Z wa ukweli, hao ndio ma-Gen Z wa akili, wao ambao wanaendeshwa na shughuli ya kubadilisha maisha yao.